Kwanza tumemaliza mechi salama, alhamdulillahi rabbil alamin, na tulikuja tukiwa tuna imani ya kupata pointi tatu, lakini hatukuja tukiwa tuna dharau, isipokuwa tumekuja na imani ya kupata pointi tatu. Kwa hiyo vijana wamejituma na tunasema kwamba ushindi huu wa alama tatu na magoli matano imekuwa kama chachu ya kufufua morali kwa mechi zijazo. Kila mechi kwetu ni fainali na kila mtu tunamheshimu na hakuna mtu ambaye tutamdharau. Kwa hiyo kila atakayekuja atapata kwa mujibu atakavyokuja. Atakayekuja vizuri atapata kizuri, atakayekuja vibaya halikadhalika atapata kibaya. Kwetu sisi tunasema hii ni mwendelezo, lakini mechi ni dakika 90, hatuji na matokeo mkononi. Tunachokuja sisi hapa ni kupambana na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa ujumla tunasema kwamba mechi zetu mission zilikuwa mechi tano, tumecheza mechi nne na zote tumepata matokeo. Mechi moja ilighairika kutokana na kwamba wenzetu walikuwa wanajiandaa na mechi za kimataifa, lakini tunasema kwamba matokeo haya ya mechi nne na kupata alama 12 kwetu sisi ni faraja na imeamsha ari, na vile vile tunawashukuru wale ambao wanatusupport katika mechi zote hizi, hususan tunamshukuru sana ndugu yetu Murid Makame Abdallah ambaye yeye ndiye CEO wa kampuni ya Miami Pampers au Diapers. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kutusupport katika mechi hii na tunawakaribisha wengine wote ambao watawekeza katika kuzinunua au kuzisapoti mechi zetu, basi tunawakaribisha. Kwa sasa hivi Uhamiaji, kila mechi inatoa nafasi kwa wafanyabiashara au maafisa au mtu yoyote kuweza kudhamini mechi hizi ili kuweza kuamsha morali na kupata matokeo ambayo tunakusudia.